Wilaya ya Igunga safi! Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, wilaya ya Igunga leo tutakuwa pamoja, tuko vijana sita pamoja na Mwenge wa Uhuru. Ni matumaini kwamba tutapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa viongozi, lakini na wananchi wote kwa ujumla wa wilaya ya Igunga. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru unakuja kufanya kazi mbalimbali katika wilaya ya Igunga, ikiwa ni pamoja na kutembelea miradi mbalimbali, kuangalia utekelezaji wake na usimamiwaji wake. Lakini pia Mwenge wa Uhuru umeambatana na ujumbe ambao tutawapatia kadri tutakavyoweza kwa ajili ya kuendelea kuchochea maendeleo. Lakini mwenge wetu wa uhuru ni tunu na ishara ya taifa letu huru la Tanzania. Lakini pia mwenge huu unaendelea kutukumbusha kudumisha amani, umoja, upendo, mshikamano na kulinda muungano wetu. Kwa ndugu zangu, kwa masaa 24 tutakayokuwa pamoja, ni matumaini kwamba mtapata chachu kubwa ya kuleta maendeleo katika wilaya ya Igunga. Odi Igunga!
Kupitia ujumbe wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, wilaya ya Igunga inaunga mkono kwa vitendo ujumbe huu usemao matumizi sahihi ya TEHAMA, wenye kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. Wilaya ya Igunga imeendelea kuhamasisha na kuwahimiza wananchi katika sekta binafsi na taasisi zote za serikali kutumia njia na mifumo mbalimbali ya TEHAMA iliyopo katika wilaya yetu kwa kuzingatia sera na sheria ya mitandao ya mwaka 2015. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wilaya imeendelea kutekeleza agizo la serikali la kutumia mifumo ya point of sales, yani POS, ambazo zimeunganishwa na mfumo wa mapato ya serikali uitwao Local Government Revenue Collection Information System, na kwa ajili ya kutunza kumbukumbu, malipo na ukusanyaji wa mapato ya hospitali. Vile vile wilaya kwa kushirikiana na vyama vya ushirika ilisimamia ununuzi wa choroko wa mnada wa mazao uliofanyika kwa njia ya mtandao ujulikanao kama Tanzania Mercantile Exchange TMX, ambapo malipo ya fedha zao hufanyika kupitia chama kikuu cha ushirika Union, vyama vya msingi AMCOS, na hatimaye kuingiza fedha hizo katika akaunti za wakulima. Mikakati zaidi ya matumizi ya TEHAMA inaendelea ili kuharakisha maendeleo ya wananchi wa Igunga na taifa kwa ujumla. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika kutekeleza ujumbe wa kudumu wa Mwenge wa Uhuru, wilaya inaendelea na mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya malaria, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, mapambano dhidi ya VVU, ukimwi pamoja na lishe bora kwa afya imara. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge maalumu kitaifa, wilaya ya Igunga imejiandaa kuupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru leo tarehe 19 Julai 2021 kwa shauku kubwa. Mwenge wa Uhuru mwaka huu wilayani Igunga utakimbizwa umbali wa kilomita 103.3 kutoka eneo la mapokezi katika kijiji cha Ziba hadi eneo la Mkesha Igunga mjini na kilomita 29 kutoka eneo la Mkesha hadi makabidhiano katika kijiji cha Malendi wilayani Iramba na kufanya jumla ya kilomita 132.3. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa, Mwenge wa Uhuru wilayani Igunga utazindua, kufungua, kukagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mitano ambayo ni kutoka sekta ya miundombinu, sekta ya TEHAMA, sekta ya mifugo, sekta ya elimu na sekta ya maji. Kati ya miradi hii mitano, miradi miwili itazinduliwa, mradi mmoja utafunguliwa, mradi mmoja utakaguliwa na mradi mmoja utawekwa jiwe la msingi. Aidha, thamani ya miradi yote ni shilingi milioni 820,134,166 na senti 76, ambapo mchango kutoka serikali kuu ni shilingi milioni 744,375,346 na senti 79 76. Halmashauri ni shilingi milioni 25,280,000, wahisani ni shilingi milioni 8,434,000 na shilingi 50, na nguvu za wananchi ni shilingi milioni 42,044,770. Mwisho kabisa ninawashukuru na kuwakaribisheni tena katika wilaya ya Igunga, na sasa tupo tayari kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2021.
Mwenge oye!